Tumeileta kwako Bwana, maana unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili mwaminifu. Asante Baba, asante mwaminifu, asante Bwana. Asante Yesu, tumeleta ibada, tumeleta ibada Galilaya, tumeleta ibada. Kaira Masakaya,
Shama, Elohim,
simama pale ulipo, mwambie Elohimu, mwambie Adonai, simama pale ulipo.
Adonai,
Orianda Rabasakaya,
Shama, Elohim, Adonai, Shama,
wewe ni Shama, Shama,
Shama, Elohim, Adonai, Adonai,
inua mikono yako, mwambie Adonai, mwambie Shama, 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 tukikuita unashuka.
Shama, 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 Elohim, Elohim,
Elohim, Shama, tukikuita unashuka.
Adonai, Adonai, Shama, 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 Elohim, Elohim,
Tunapoita Elohim anashuka, anashuka Adonai.
Adonai, Shama, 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 Jina lako Shama, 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 oh Shama, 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 Shama,
Shama,
Elohim, Adonai,
Adonai, tunakuita Baba,
Shama, Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Adonai,
wewe ni Elohim, wewe ni Adonai.
Shama, Shama,
Shama,
Shama, Shama, Elohim, Elohim,
Shama, unastahili Bwana, unastahili Adonai,
Adonai, Shama,
unastahili Baba, wewe uliyepasua bahari ya Shamu,
Shama,
Tunapoendelea kuabudu, watoto wote waje hapa mbele.
Israeli wakapita pakavu.
Tunapoendelea kuabudu, watoto waje hapa mbele.
Tunakuinua Baba.
wanaimba,
Watoto sogea hapa mbele, watoto sogea hapa mbele, watoto wa Galilaya, watoto na walimu wao, naomba tusogee hapa wakati tunaendelea kuabudu.
wanasema Bwana, wakisema malaika wanaimba
Walimu, tuletee watoto, sogeza watoto hapa mbele.
wastahili Bwana, wastahili Bwana, malaika
Unastahili Bwana, unastahili Baba. Tunaungana na malaika tukisema Bwana,
Bwana wakisema
walimu wa watoto sogea mbele na watoto, usiondoke kwenye hili wingu.
wastahili Bwana, malaika
Walimu, sogea na watoto, washike sadaka zao mkononi.
Bwana wakisema
Oriandaramasakaya riboria, Hapa wameshika sadaka zao mkononi. Nitamwomba mama atatamka neno juu ya watoto hawa, na sisi tunyoshe mikono yetu kuelekea kwa watoto hawa. Wanahitaji ulinzi kutoka kwa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wazuri ambao umetupa, ni zawadi kutoka kwako Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa ulinzi wa wiki nzima, umewatetea, umewalinda watoto wetu Jehova.
Wewe wawe na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninakutukuza Mungu mkuu. Baba, ninakuinua Bwana, ninawaleta sasa mikononi mwako Baba.
Funga macho. Oh, riabasakaya, oribosakairaba, oribosakairaba, oriandarabasikia, oribosakairabasaka, orikairabasakairaba.
Tunaomba ulinzi kwa watoto wetu, tunaomba uponyaji kwa ajili ya watoto wetu katika jina la Yesu. Uwatetee kila kona, uwatakasopita, watakuwa wanakuheshimu wewe Yesu, ukazikubali sadaka zao zikanene mema katika maisha yao.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu watamie, damu ya Yesu watamie.
Baba, tunawaachilia mikononi mwako, tukiwafunika kwa damu ya Yesu, tukiwafunika kwa moto katika jina la Yesu.
Karabasakairabasi. Asante Yesu.
Baba, tunawaachilia mikononi mwako. Amen. Amina. Mungu awabariki. Tunaomba.
Hebu mshangilie Mungu wetu wakati baba yetu anakaribia madhabahu. Karibu baba.
Yesu. Haleluya. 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 Mungu wetu ni mwema. Hata sasa Bwana ni mwema, anatutendea mambo makuu, mambo makuu na ya ajabu. Watoto basi waende kwenye madarasa yao matatu, darasa la mkono wa kushoto, darasa la kulia na kule ofisini kwa mchungaji kwa juu. Mwaminifu katika jina la Yesu, na kushukuru kwa ajili ya majira haya ambayo Bwana umetupatia sisi watoto wako kuwepo nyumbani mwako ni kwa neema tu. Baba, tunakurudishia utukufu kwa sababu utukufu ni wako na vyote ni vyako. Mungu wetu, tunashuka chini ili wewe ukainuliwe juu zaidi. Pokea utukufu, enzi na mamlaka. Na nikiomba ukinitumia mtumishi wako kama upendavyo katika jina la Yesu. Watu wa Mungu waseme amen. Naomba ukiwa umesimama tufungue kitabu kile cha Ufalme Waamuzi, sura yake ni ya 15 na 15. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15, tasoma mistari kadhaa. Lakini ikawa baada, kuanzia mstari wa kwanza, baada ya wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtoe huyo badala yake. Samson akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti hapo nitakapo wadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akawafunga vienge vya moto, akawafunga mbweha mikia kwa mkia, akatia kila chenge katika kila mkia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawacha mbweha Ya ngano za Wafilisti. Aha. Ngano za Wafilisti, wakateketeza matita ya ngano hata mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyu Samsoni mkwe wake Mtimani, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake, wakamteketeza yeye na baba yake na kwa moto. Samson akawaambia, ikiwa ninyi mmefanya mambo kama hayo, hakika nitajilipizia kisasi juu yenu na baadaye itakoma. Akawapiga upeo mapigo makuu sana, kisha akateremka akakaa katika ufa wa jabali. Bwana asifiwe. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, mstari wa usome pale mpaka wa 25. Wakati narudi natafuta andiko la Injili ya Luka sura yake ya kwanza mstari wa 80. Injili ya Luka andika sura ya kwanza mstari wa 80. Mzee Mwangata anasoma Efeso 3 mstari wa 20, naomba usome kwa haraka. Ngaga,
Basi na atukuzwe yeye awezaye kuyafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
rudia tena hilo andiko, nimelipenda sana, ni andiko moja zito sana.
Basi atukuzwe yeye awezaye kuyafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Vitu hapo vitatu usiache kuelewa. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuwazayo, kuliko tuyaombayo, alafu kwa kadiri ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Guse mtu mwambie una kitu cha tofauti. Mwambie una kitu cha tofauti mpendwa. Mwambie usinyong'onyee, una kitu cha tofauti zaidi ya wasiookoka. Injili ya Luka sura yake ya kwanza na mstari wake wa 80, Biblia inasema maneno haya: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokewa kwake Israeli. Ngaga nilikuwa nakutafutia andiko la Wafalme wa Pili sura 3:13 mstari wa 21. Ngaga usome baada ya mimi kwamba nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 8. Sura ya kitabu cha Matendo ya Mitume, inaenda kwa haraka, kwa hiyo nifuatilie. Jerome naona iko mbali pale, unifuatishe kwa haraka. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8. Biblia Takatifu ina maneno kwa ajili yetu, inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Karibu Ngaga.
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa
1. Biblia inasema basi Wamoabi wote waliposikia
ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kwa basi lao, na wenye umri zaidi wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta.
Kiongeza sauti tafurahi.
Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji, na Wamoabi wakayaona yale maji yaliyowapelekea kuwa ni mekundu kama damu. 23. Wakasema, ndiyo damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenziwe. Basi sasa, enyi Wamoabi, nyara hizo.
Inatosha. Naomba uketi. Ninataka niende na muda. Niombe uandike kichwa cha ujumbe kinachosema Mungu amewekeza ndani yangu nguvu isiyo ya kawaida. Huo ndio ujumbe ambao Bwana amenipa. Changamka kuandika, natembea na muda kwa sababu ya muda ni sio mkubwa sana.
Mungu amewekeza ndani yako nguvu isiyo ya kawaida. Kama ni amina, nisaidie kupunga mkono. Haijalishi umetoka wapi, Karian, umeshika tama sasa hivi. Haijalishi una hela ama huna hela. Haijalishi wewe ni Mhehe, ni Mbena, ni Mnyaturu, ni Msingida, sio ni Milamba, lakini kwa sababu tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ndani yetu Mungu amewekeza nguvu isiyo ya kawaida. Wanaonielewa na ambao wamependa kuelewa wangesema amina. Wewe si wa kawaida. Niangalie. Acha kujiona wewe si wa kawaida kawaida kama Mungu hakuoni wewe ni wa kawaida kawaida. Hello. Na hata ambavyo unatakiwa kuwaza, hupaswi kuwaza vidogo vidogo. Mungu anakusudia uwaze mambo makubwa makubwa. Kuna mtu ananielewa? Maana Biblia inasema atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo. Hakuna jambo twaweza kufanya wenyewe pasipo hiyo nguvu ya Mungu ikiwa ndani yetu. Inaweza kutengeneza mambo makubwa, inaweza kushangaza ulimwengu, inaweza badilisha historia. Maana sema atukuzwe yeye. Habari hapa sio za Kangalawe, sio habari ulisoma mpaka chuo cha wapi. Ni kwa sababu kuna nguvu ndani yako inatenda kazi. Wewe si wa kawaida. Nasema tena, wewe na mimi si wa kawaida. Jiamini, tembea kifua mbele ukijua kuna nguvu inayofanya kazi ndani yako. Halafu hiyo nguvu ina uweza wa kufanya mambo makubwa.
Amina.
Na mtu ananielewa hapa, Msukuma mmoja ananielewa. Nasema kuna Mngoni ananielewa hapa. Kuna Mnyakyusa anaitwa Timothy ananielewa hapa. Anasema kuliko unayoyawaza wewe. Unapowaza manyonge, hiyo nguvu ukiitumia ina uwezo kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyawaza leo, kuliko tunayoyaomba. Hiyo neema ya nguvu ya Mungu ipo tayari kutenda mambo yaliyo makubwa. Ona mwa kijana wa kiume na anashuhudiwa hapa hata Igunu na anasema nichongeni tu kitanda futi 3 tu na nusu, futi 4 na nusu, kitanda mimi kinanitosha tu. Hapana, kikutoshi. Unapoenda kwa fundi mwambie chonga ikiwezekana 6 kwa 6, 5 kwa 5. Sema amina. Unawaza makubwa, unafikiri kwa ukubwa. Si mtu mmoja aseme amina. Unaona wasomi fulani wamekata tamaa, wanasema nitaishia tu angalau nikifika, angalau nikibahatika nikafika form 5 6 nikimaliza ndio nimeisha. Haujaisha, bado kuna safari ndefu. Jana nilikutana na mtu wa Mungu, mkuu mtu wa Mungu akaniambia, Pastor, umebarikiwa sana. Akaniambia na kanisa lako limebarikiwa sana. Maana yake ninyi mmebarikiwa. Sema amen. Na nilienda kumchokoza ili atamke baraka. Asikwenda kizembezembe. Nienda nilikuwa nimejiandaa na nikaenda na mke wangu. Lakini akaita, nikaenda na watoto wangu, akaita watoto wangu akamwambia haya, kaeni hapo. Wakakaa, wakapiga magoti, akasema nataka niwaombee mfike mpaka mpate PhD. Mimi ni mwalimu, nimefundisha huko na kule, hata tu askofu nilionao, lakini nimefundisha mfike mbali zaidi. Baba mzuri anawazia watoto wake mambo makubwa makubwa. Na nataka nikwambie madhabahu inakuwazia mambo makubwa. Angalia umekaa unafikiri mbona mimi ni mnyonge mnyonge. Mungu anasema na mawazo makubwa anaoliwazia kanisa asubuhi ya leo. Kuna mtu ananielewa? Ungekuwa mnaelewa usingeshika tama hivi. Maana tama na nihurumieni jamani, mwenzenu niko kwenye mapito magumu. Maana Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Hata kama yaje mapito magumu kiasi gani, ukija kanisani unakuja kama mtu mwenye matumaini, kwa sababu kuna neema iko juu yako ambao watu wasiookoka hiyo neema hawana. Hawana. Mwambie mwenzako usikae kanisani kwa hasara.
Yeye ambaye tunasema hajakoma kufanya kwenye biashara yako mambo makubwa, na mimi nakuombea afanye mambo makubwa kwenye ile biashara yako katika jina la Yesu. Nisikilize, wasiokoka kiburi chao ni kwa waganga, kiburi chao ni kwenye mapepo na majini. Sisi kiburi chetu ni kwa ndani ya Yesu Kristo, yule tuliyembeba yeye Yesu Kristo. Haya, hata mashetani anamfahamu yeye ni nani. Wakasema Paulo tunamfahamu yeye ni nani, lakini Yesu tunamjua kwamba si wa kawaida. Umembeba Yesu asiye wa kawaida. Usijilinganishe na shida zako na huyu Yesu unayemtumikia. Majozi huko, fanya hivi. Sema amen. Sema angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, yatazameni maua ya kondeni, yenyewe hayatafuti mwanga, hayatafuti sijui nini maji, ila Baba yenu wa mbinguni anafanya wao waendelee ndege kuishi, maisha yaendelee kuendelea hata kwenye maua. Anasema nyie je, sio zaidi? Kuna mlokole mmoja ananielewa sahihi. Ukienda kufanya unafungua biashara yako kesho, wiki hii usifungue kinyonge nyonge, unafungua kwa ujasiri, unafungua kwa ujasiri kwamba wiki hii nitakuza, nitauza kuliko nilivyouza juzi, nitakuwa na wateja wengi kuliko niliokuwa nao mwezi wa 11. Aliyekufikisha hapa sio mwanadamu, sio elimu yako, sio fedha yako. Aliyekufikisha mahali hapa ana nguvu ya kuita wateja. Usikilize mlokole, kuna watu wanategemea nguvu za giza, wanapewa viilizi vyao, wanashika kwenye miguu yao na kwenye mikono, anasema wateja njooni. Wengine wanaleta maweka na mandondosha kwenye biashara zao. Sisi tuna jina la Yesu aliye hai, tuna mamlaka katika yote. Anasema natawala, natawala mbinguni na duniani, natawala mbinguni na duniani. Hakuna kinyamkela kinatawala mbinguni na duniani, hakuna mchawi anatawala mbinguni na duniani. Ni kamanda mmoja Yesu, yeye anatawala mbinguni na duniani. Hakuna mwanadamu aliye na kila kitu, ila ni Yesu ana kila kitu. Sema amen. Nipenda watu wa Tunduru kule, nikakuta huko wilayani kijijini, lakini ibada yao wanawaza makubwa. Wamebomoa jengo, mimi nimekuwa kama mara mbili ya lile. Alafu na imani wanahubiri na ibada ya kwanza Kiingereza. Nikasema na mimi hiyo nadumbukia humo. Sitaji mambo mengi. Humo humo nahubiri. Nikaisha nikamwambia na ya pili je, nikamwambia ya pili tunatoa kwa Waswahili. Waza makubwa binti. Usiwaze habari za chipsi chipsi. Usiwaze habari tu nafikia hapa naishia hapa. Hapana, waza mbali zaidi. Ninamwona mama mmoja anayewaza mbali zaidi, atafika mbali katika jina la Yesu. Ninamwona kijana wa kiume mmoja anayesema mimi sina kitu, lakini ndani yangu kuna nguvu. Hiyo nguvu italeta matokeo. Nisikiliza, anasema nawapa nguvu mimi Mungu za kupatia nini? Unapata nguvu wewe mlokole. Msezi karimu huko. Wako yuko wapi? Baadaye tuongee. Anasema kwenye Kumbukumbu ya Torati, msimsahau Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye awapaye nguvu. Kuna mtu ana nguvu asubuhi ya leo? Sio nguvu za umbea, nguvu za kuchapa kazi, nguvu za kupunguza masaa ya kulala. Anayependa kulala sana atakuwa masikini. Baada ya sema mwenye kupenda usingizi atapata umasikini wa nini? Mshahara wa usingizi kupita kawaida. Tunakutathmini wewe mwenzetu, una kapepo ka usingizi au una kapepo ka umasikini au una kapepo ka uzembe uzembe. Sikwambia usilale, ila usilale kupitiliza. Sema amen. Na mtu anayekuwa na ndoto zake hata usingizi alala kabisa wote. Analala usingizi wa mangamngam. Sema mama ngam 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 ngam. Unaota nachelewa kazini, unaota Sema amen. Mimi mabinti mpo hapa. Tuna 80% ya vijana kanisani. Lakini hatuoni ile.
Nguvu ikitenda kazi ndani ya vijana. Fahari ya vijana ni nini? Maambiwa hela. Maambiwa fahari yenu ni hela. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Unamwambia kijana beba dumu la lita 20. Lita ngapi? Hata kuanguka na hilo dumu. Utafikia na kijongo hivi. Kuna Nyakyusa hapa na Wabena na Wahea. Kuna nyakati tulikuwa tunabeba mzega, mzega, mzega. Unatengeneza mti, sema mti. Sema mti. Halafu na huko unatengeneza kamti fulani unadumbukiza kwenye dumu, na huko unadumbukiza kwenye dumu, halafu unaweka hapa begani. Unabeba lita 20 huko na lita 20, halafu unatembea kama kilomita 10 au 9, maana maji hapatikani karibu. Maji ndio walokole wengine tunachota hapo hapo nyumbani kwa nyumbani, napo ni issue. Ni binti yuko pale na vyombo vichafu havina hata sura. Nguvu, fahari ya kijana ni nguvu yake. Kijana umekaa kuanzia sifa inaanza mpaka mwisho inaisha, wewe kijana hujitambui. Utarudi ukiwa na kama mzee Swai, huwezi. Sema amen. Nataka tuone nguvu ya vijana kanisani wanafanya nini. Mpo? Vijana mpo? Na Jumanne hapa tunaendelea na darasa letu Jumanne. Kijana, anza kuwaza mapema, hiyo akili yako isibue. Simama kwanza rafiki yangu. Hata wanaoajiriwa jeshini hawaajiriwi walio wazembe wazembe. Wanachoangalia pia afya. Uongo kweli? Huyu jamaa huyu hapo ukimpiga push up kama 10 hivi hafii chini. Anainuka. Sema hivi. Nilimkuta jana baba mzee, ni rafiki yangu huko hapo nyuma. Baba mkwe wa Mr. Ngisa. Alikuwa polisi mstaafu. Ni polisi mstaafu mpaka anaishi hapo nyuma. Yule anatembea kwenye 80 na kitu. Lakini anapandisha mlima wote anakimbia mazoezi. Pastor anachukua tizi. Tuna vijana anatembea hapa na hapa kibajaji, anataka bajaji hapa, njia panda, anataka bajaji, yuko hapa anatoka, anaenda Mbezi, anataka bajaji, hataki kutembea, hataki kujiweka kama kijana. Nataka nikwambie usikae kama mzee, jiweke vizuri kama kijana. Wakati huu bado ni kijana, onekana kweli ni kijana. Unapokuja kanisani Bible huna. Unanielewa? Hata ya kwangu juzi mbona imecheka ikasema siendi kuhubiri na Biblia kuukuu. Naenda Tunduru. Kwa sababu nimeitwa haraka haraka nikanunua hii hapa. Hata nikitembea madhabahu nasema kuna mchungaji amebeba Biblia yake. Kuna watu hata kubeba Biblia wanaona taibu. Tuliokolewa kwa damu ya Yesu. Iko wapi Biblia yako? Iko kwenye pochi mpaka sasa hivi. Mimi tupe. Unamuelewa? Kanda mkono. Ni kwenye injili usiletee mzao. Nataka mtu mmoja afanye kitu ambacho Mungu anataka kifanye hapa duniani. Hapa ili ni gharimu 80,000. Ni neno la Mungu hili. Kwenye kitabu kile cha Waamuzi cha Wafalme, nisikilize. Elisha, hebu sema Elisha akafa. Elisha alifanya nini? Na alikufa Elisha kwa ugonjwa. Usijihukumu, mimi mbona shida zinakuja, mbona na matatizo, au nimekula fungu la 10. Kujitathmini ni jambo zuri, lakini si kila pito linatokana kutenda dhambi. Kuna majaribu mengine yanakuja kwa sababu tuko kwenye shule ya Mungu. Na Mungu anamwambia Petro, imarika. Ukishaimarika waimarishe watu wengine. Hatuwezi kuwa na stori za kuambia wengine Yesu anatenda kama hatujawahi pita kwenye mapito halafu Yesu akatenda. Mtu anasinzia hapo.
Lazima upite. Ukitaka kujua Oscar alifikaje alipofika, usimwangalie leo alipo, angalia mapito aliyepitia. Kuna wengine wanaangalia Galilaya hii ya leo, haikuwa hii ya leo hii. Semeni amen. Sio ya leo hii. Elisha anakufa, na katika Eliya na Elisha kama kaka na dogo, aliyetenda miujiza mingi pia ni Elisha. Kupitia na ukilinganisha na Eliya. Ni kweli Eliya alishusha moto na alifufua wafu, lakini kama kuna dogo alitumiwa anaitwa Elisha. Na Elisha anakufa, Biblia inasema kwa ugonjwa nini? Wa miguu. Sikuombee ufike huko katika jina la Yesu. Mungu akuponye hata kama miguu inauma asubuhi ya leo. Nguvu iliyopo mahali hapa ikuponye katika jina la Yesu. Biblia inasema wakati Elisha amekufa, wakaenda kumzika yule jamaa makaburini. Wakati wanaenda kumzika, ghafla kuna kikosi fulani kinakuja huko nyuma. Wakati wanakuja, Waisraeli wanaona kuna jamaa wanakuja kule na wameshika maiti ya Elisha. Biblia inasema wakatupa ile maiti kwenye kaburi la Elisha. Hiyo ndio Biblia naisoma. Ile maiti ilipogusa kaburi la Elisha iliinuka ikaanza kukimbia katika. Yanaweza sikia, yanaweza inuka kwa sababu umebeba nguvu ya Mungu aliye hai. Yani ile maiti ikagusana tu na kaburi la Elisha. Ninakuombea neema ya Mungu. Acha kuogopa wachawi wewe, acha kuogopa majini wewe, acha kuogopa jirani yako ana macho mekundu, ana macho meupe, au ana macho meupe, ana macho kama ya kunguru. Tunaye Yesu Kristo anayetenda kazi ndani ya kusanyiko, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Yeye anasema kuna nguvu ndani yetu itendayo kazi. Nani roho lokole? Sema amen. Mwambie wewe ulivyo wewe. Mwambie wewe ulivyo. Upaswi kula chochote kile. Punga mkono. Hatupaswi kula chochote kile. Mungu saidie mimi. Yakija matembele sawa. Kikija chochote sawa. Nisikilize. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako sio chochote kinachokuja mbele yako. Ni vizuri viko kwa ajili yako. Ni mambo mazuri yapo kwa ajili yako. Wapeleka kina dogo baada kutoka kwa askofu wangu Masaka, nikamwambia sasa twendeni supermarket kidogo. Nikawanunulie tu koni tu ya 8,000 tu angalau mtafune tafune. Sasa tupoingia kule kwenye mlima Nisiri akasema, mbona huko kuna ubaridi baridi sana. Kaambia tofauti na kule dunia nyingine na huku tuko tu dunia nyingine. Waliookoka wapo kwenye dunia yenye neema. Nasema upo kwenye dunia yenye neema. Wengine watapigwa jua kule, wewe umefunikwa na uvuli wa Yesu Kristo. Biashara yako imefunikwa, upo kanisani, wenyewe wanahangaika kwa waganga na wachawi, wewe umefunikwa. Twenda Samson. Hebu sema Samson. Sema Samson alimjua Mungu wake. Japo naye mwisho aliomba vibaya. Angeomba vizuri asingekufa Samson. Sasa aliomba vibaya yeye mwenyewe. Kwa maana kama kuna kitu Mungu akufanyie cha ajabu ni ukiri wako ubadilike. Nipo hapa sio kama Disemba nitafika. Nenda kuongea na ubio unawaza Disemba 9. Achana na Disemba 9. Achana na hiyo. Tunaye Mungu atakutetea. Tunaye Mungu atakuvusha. Haleluya. Na wale wake ningekuta mshirika amekimbia, ungenieleza. Hatoki mtu. Watu ndio wamehamisha magari yako huko. Usiogope. Sema Samson. Sema Samson. Akafanyiwa ndivyo sivyo. Yaani alisafiri Joseph. Alafu jamaa anarudi kwa furaha. Anaenda kwa baba mkwe, anatamani kuingia chumbani kwake kwa mke wake.
Mwanambuzi amemleta. Alafu jamaa mmoja ninaongea tu kirahisi rahisi tu. Usimwache shetani aongee kirahisi rahisi kwenye maisha yako. Usiache mazingira yaongee kirahisi rahisi wakati wewe uko serious na Bwana, umemaanisha kumtafuta Bwana, anakuambia tu hapa ufanye biashara shetani. Naona mwambia sawa, hapana, kata rufaa. Ninakuombea neema ya Mungu, kata rufaa. Kata. Naombea ujumbe huu. Mnanielewa? Yaani shetani akwambie afya hii unakwenda kufa, mwambie hafi mtu. Sema hafi mtu. Sema hafi mtu. Yesu anasema kwa kupigwa kwake wewe umepona. Haufi kwa ajali, haufi kwa wachawi, haufi kwa presha, haufi kwa sukari. Madhabahu inapinga, inakata rufaa. Wala watoto wako hatuwaziki, tunakataa kwa jina la Yesu mpaka uone watoto wako wakiolewa, wakioa, halafu na unalishwa keki ukiwa mbabu ama mbibi, unanyatanyata. Kuna watu wana mpango wa kufa hapa kabla hawajaona mema ya watoto wao. Sikuombea ufike huko, usife, na kuombea uyaone mema ya watoto wako. Tunasomesha kwa shida, tunasomesha kwa shida. Alafu shetani anakunong'oneza asema, yaani mwaka huu utoboe. Nilipenda kauli mbiu ya watu wa Tunduru, nasema bila Yesu hutoboe. Nikaipenda hiyo. Bila Yesu, maana ukiwa na Yesu, wangapi wana uhakika wa kutoboa katika jina la Yesu? Na mimi nakwambia utoboe katika jina la Yesu. Toboa katika jina la Yesu. Unafanya biashara, uwe na uhakika utatoboa. Utatoboa. Tuko Disemba 7, tuna uhakika Januari 2026 tutaingia kwa msaada wa Bwana. Maswali ya imani anasema ndio wanasema mchungaji hajui tu mapito yangu. Mimi sitaki kujua mapito yako. Yuko anayesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, mtakuwa huru, tena huru kweli kweli. Hicho ndicho Bwana anachotaka. Usiendelee kutembea umefungwa miguu na mikono. Anasema Lazaro, toka huko nje uliko, toka kaburini. Kama maiti ilisikia sauti ya Yesu, kitu gani kisisikie sauti ya Yesu? Nanielewa? Lazaro alikuwa amekufa kufa. Alikaa kaburini siku ngapi? 4. Najua wenyewe wa siku 3 hapo huko, wa siku 4 wakufa. Siku ngapi? Mwili wako ulianza kufanya nini? Kuoza. Wanasema ukikuweka maiti ikiwa amekufa kaburini, alafu ile siku ya tatu, sema siku ya tatu, najisikia vibaya, nilimzika mamangu mzazi, najisikia vibaya. Ile siku ya tatu anasema ndio anapasuka, ndio anapasuka kaburini. Apasuke, asipasuke, hiyo kwangu hainitishi, na wewe haikutishi, haibadilishi mazingira, maana aliyekufa amekufa tu. Nataka nikuone, nikupe picha ya yule aliyekuwa siku 4 ameoza ananuka. Alafu anakuja mwenye nguvu sasa. Sema mwenye nguvu. Anatoa neno la mamlaka lisilo la kawaida. Lazaro, toka huko uliko, njoo nje. Hiyo nguvu iko ndani yako wewe mlokole, katika jina la Yesu. Isemeshe biashara yako, hata kama iko imezimia, itafufuka. Hata kama iendi, isemeshe, isemeshe. Biblia inasema Lazaro anachomoka kaburini, hakusubiri mliyenizika mje mnitoe kaburini. Kuna majira mengine mahali fulani wamekupeleka watu, usigombane nao waliokupeleka kwenye ile shida, lakini kaza macho kwa anayekuambia kuna nguvu ya ufufuo ndani yako. Alifufuka yeye, anaweza kufufua wengine. Aliponywa yeye, anaweza akatuponya na sisi. Akasema imekwisha. Lazaro alikuwa amekufa amenuka, aliposikia sauti yenye nguvu, Biblia anasema akatoka kaburini cha amefungwa. Sema amefungwa. Mwambie mwenzako hata kama alikufunga, Kwa injili hii unaenda kufunguliwa. Walifunga biashara yako kwa nguvu unayoiona asubuhi ya leo inaenda kukufungua. Na muda mchache sana nisikilize, nilikuwa nitamaliza mapema. Mikono yake ilikuwa imefungwa staili hii, amefungwa ili asije akafurukuta. Miguu yake kaa vizuri na wewe, ilikuwa imefungwa staili hii, hawezi kutembea. Kuna wengine miguu yao imefungwa, mikono imefungwa, lakini mbaya zaidi alifungwa leso asioni. Sema mama yangu we, wamekufunga hata leso, wakakwambia imekwisha. Anakuja mwenye nguvu ya tofauti, anakuja mwenye nguvu ya tofauti, anasema Lazaro toka. Alipotoka anasema mfungueni. Anafunguliwa sha sha. Kubali kufunguliwa, usiwe na ujeuri wakati unataka kufunguliwa. Rudisha mikono hivyo. Anasema miguu fungueni. Kayuanga anafungua sha, bado usoni. Ukifungua uchungulia hapa. Tunaye Mungu wa kweli, tunaye Mungu wa kweli. Samson akasema ni wakati wa kujilipizia kisasi. Inua mkono wako, sema kwa mkono huu Bwana. Yule anayesema kwa ujasiri, sema Bwana atanilipizia kisasi, atanilipizia kisasi dhidi ya watesi wangu, waliotesa biashara yangu, waliotesa familia yangu, waliotesa ndoa yangu, kama una ndoa, waliotesa watoto wetu, waliotesa kanisa la Mungu. Bwana atatulipizia kisasi, wala sio kesho, ni leo. Wengine hamuelewi kwa sababu kuna mtesi mmoja. Ninakata hizo kamba kwa jina la Yesu. Watoto wapo karibu kuzaliwa, lakini kuna anayezuia, kuna mkata kata kata kwa jina la Yesu aliye hai. Samson anasema kipindi hiki sicheki na baba mkwe, sicheki na mama mkwe, nina ajenda moja kujilipizia kisasi. Na mimi nakuombea neema ya Bwana, usijilipizie kisasi. Mwambie Bwana, lipiza kisasi walionifanya niteseke, walionifanya nilie machozi, walionididimiza, waliochelewesha baraka zangu. Bwana lipiza, Bwana lipiza kisasi. Nguvu iliyoko ya kinywani mwa Samson sio ya kawaida. Akaenda akakamata mbweha wa ngapi? Sema 300. Wewe utakamata hata kicheche kimoja wewe. Kisungura kimoja utaweza? Wewe nasema hata kama hujui kusoma, hata picha hujui kuangalia. Mbweha wa mangapi? Wakapangwa hapa. Msuri kuanzia hapa. Akawafunga wangapi wangapi? Fanya hivi. Sema aliyekuwa amenifunga. Sema aliyekuwa amenifunga. Najua ananisikia huko aliko. Aliyefunga biashara yako leo nageuza kibao. Namfunga yeye na nitamkokota. Ataenda kokote mimi nataka aende. Sema amen. Sema amen. Wamechezea biashara zenu, leo tunawageuzia kibao. Leo tunawageuzia kibao katika jina la Yesu. Akawafunga matita matita kwenye mikia wawili wawili. Alafu nisikilize, ile nguvu ilikuwa na mamlaka. Ninataka nikwambie usitembee na nguvu isiyo na mamlaka. Tembea na nguvu yenye upako, yenye mafuta, yenye anointing kutoka kwa Baba wa mbinguni. Unapotamka inakuwa. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitawadhuru ninyi. Nisikilize mpendwa, una mamlaka kutamka. Ukifunga imekuwa, ukifungua imekuwa. Tumepewa ufunguo. Kama ni amina, nitikie amina. Akawaambia mbweha, ninawafunga. Alafu akawa kabla hajawasha moto akasema, nisikilize, natoa kwanza kanuni, msiguse shamba lolote la walokole wanaitwa Waisraeli, ila nendeni kwa Filisti. Kama mbweha nao walisikia neno la Samson, na wewe katamkie mahali fulani. Alafu akawasha, wakaenda sha dakika sifuri, matita ngapi ya wadada ya Ya Wafilisti yamefanya nini? Yameteketea tiki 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 tiki. Wakasema nani huyu? Wakasema Samson. Samson. Waseme nani anatuharibia kazi zetu kwenye mtaa wetu? Wampointi mtu mmoja akasema mlokole yule pale. Halafu akianzisha vita, hiyo vita sio yako, hiyo vita ni ya Bwana, hiyo vita ni ya Bwana. Usiogope, hiyo vita sio yako, vita ni ya Bwana. Wakaambia na babake, baada ya kwenda kumkamata Samson wa Mungu, ulimuona walimteketeza babake. Sema amen. Usibebe dhambi za watu wengine. Andika mambo haya nikuombee. Sababu muda wangu ndio umeshasogea. Jambo la kwanza, Biblia inasema kwanza pale, kumbuka Yesu akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Kumbuka anasema nitawapa Roho Mtakatifu, atawapa nguvu juu yenu Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, tunapozungumzia nguvu ya Mungu, manake ni ile neema iliyo juu yetu ya kutuwezesha kufanya mambo makubwa. Sema amen. Nazungumza hiyo nguvu ikiwa ndani yako ikasababisha mambo makubwa kutokea. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili, tunapozungumza nguvu ya Mungu tena kazi ndani yetu, ni ile nguvu ya Mungu, ni ile neema anayotuachilia Mungu, anayoiachilia Mungu ndani yetu kupita tukiwa salama nyakati ngumu. Ukiulizwa ulifikaje hapa, sema hata mimi sijui. Usiseme sijui, sema ni Bwana. Sema ni Bwana. Sema ni Bwana. Umefikaje hapa na ugumu wote? Sema sio mimi, ni Bwana. Jambo lingine, tunapozungumza nguvu ya Mungu tena kazi ndani yetu, tunazungumza juu ya neema iliyo juu yetu aliyoiachilia Mungu ndani yetu ya kutuwezesha kupata kushinda vita za kiroho, kupata kushinda nguvu za giza. Sikiliza, amen. Sema amen. Nilikuwa nahubiri Tunduru pale mjini, najua pana wachawi, lakini hainipi kuto kumhubiri Yesu kwa sababu pana uchawi. Kinachoniaminisha nihubiri kwa ujasiri, hata kama kuna wachawi, ni ile nguvu niliyoibeba yenyewe ina zaidi ya nguvu za wachawi, iko juu zaidi ya nguvu za giza, za majini. Mungu anatupa neema ya kuvushwa, ijapo tunatembea katika magumu, tunashinda nguvu za maadui, tunashinda nguvu za giza. Kama ni amina niitikie amen. Ati watuambia mzee Swai juzi juzi ushuhuda wake, watu wamefika nataka tumwekee sumu kule kazini, alafu wakamhamisha hicho usiwe nakula hapa tena, atuambia yule mzee hapo. Na wanakuja kujisema wenyewe, mzee Swai Mungu wako uliye naye si wa kawaida. Na mimi nakwambia Mungu uliye naye si wa kawaida. Inua mkono wako sema Mungu uliye naye sio wa kawaida. Tunapozungumza juu ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu, ni ile neema ya Mungu iliyo juu yetu inayotuwezesha kushinda nguvu ya dhambi. Dhambi ina nguvu. Nasema tena, ili ushinde dhambi unapaswa kuwa na nguvu zaidi. Kama ni amina nitikia amen. Unapaswa kuwa na nguvu zaidi za kimungu ili ushinde dhambi na mabalaa yote. Zawadi. Ai! Yesu mzuri. Shetani amejiinua. Mwambie mwenzako shetani hajawahi kuwa na nguvu mbele ya Yesu. Narudia tena, shetani hajawahi kuwa na nguvu mbele ya nani? Maana alienda mpaka kuzimu akamnyang'anya funguo za mauti. Alafu kwenye Zaburi hujajua tu, Zaburi nadhani ya 82 mstari wa 6 nasema ninyi ni miungu wadogo. Sema jambo lingine, tunapozungumzia nguvu ni ule uwezo wa kutamka mambo yasiyokuwepo Kuyaona yapo. Sema amen. Lakini hiyo ielewe. Hatuanzi kutamka vikiwepo, tunaanza kutamka hata kama havipo. Mungu hakuanza kuumba kwa sababu vipo, alianza kutamka vikatokea. Na mwisho ni ile nguvu ya neema aliyotuachilia Mungu ndani yetu ya kuweza kuomba bila kuchoka. Sawa? Na mwisho ni ile nguvu ya Mungu anayoiachilia ndani yetu kutumika bila kuchoka. Nipungie mkono. Niwaambia nilisafiri toka hapa hapa Mbezi, hii juzi kwenda Tunduru hadi Masasi kilomita 400 kama na 90, nikiwa nimesimama. Namaliza. Sijakaa kwenye siti. Sababu gari ilikuwa limejaa. Nimepewa mkutano wa dharura. Nikafika saa 6 toka jana saa 1. Masaa machache. Alafu saa 10 unatakiwa hubiri. Unatakiwa uombee wagonjwa. Haikuwa jambo rahisi. Jumapili napomaliza ibada nilihubiri ibada mbili kanisani, nikahubiri mkutano, nikamaliza, nikaoga, nikabeba begi, nikarudi Dar es Salaam. Ni kutokana na nguvu ya Mungu inayokuwa fanya kazi ndani yetu kwa wakati huo. Inua mkono wako juu, mwambie Mungu nipe nguvu za kukutumikia wewe na kufanya mambo yangu kwa ubora. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Ili nguvu ya Mungu iwepo, jambo la kwanza, jua kwamba kuna nguvu ya Mungu kukuwezesha kufanya mambo tofauti ulivyozoea. Kiri tu kwamba kuna nguvu ya Mungu, lakini jambo la pili, taka hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako. Taka hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako. Luka kwa wakati wako tutasoma kwa wakati wako. Sitaki kuambia kupera andiko na kuchosha bure, maana muda wangu umeshaisha. Tafuta hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako. Jenga kiu ya Mungu kutumia kwa mambo makubwa zaidi. Kama ni amina, sema amen. Weka kiu, weka njaa, Mungu akutumie. Tembea katika maombi, tembea katika neno, ongozwa na Roho. Simama kwa miguu yako miwili. Watu wawili nasi na nani pale pandeni madhabahu, na watu wawili tu. Eunice watatu anaongezeka na imo nguvu katika damu ya Yesu. Sasa usimame mama yangu, simame juu ya nguvu. Hiyo nguvu inaweza kuponya magonjwa. Hiyo nguvu inaweza kusamehe dhambi. Maanisha tu.
Katengeneze stendi ya mic hii hapa inapiga kelele.
Inua mikono yako, inua mikono yako. Isikie sauti, isikie sauti. Kwa ujasiri, kwa imani.
Nena, tunahitaji nguvu, si nguvu tu za Roho Mtakatifu, ni nguvu za kufanya madhihirisho yatokee, yatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Paza sauti yako. Umedharaulika vya kutosha, umeaibishwa vya kutosha, vya kutosha, vya kutosha. Mungu wako ametukanwa vya kutosha. Sasa inakuja nguvu ya kubadilisha mazingira, inakuja nguvu ya kuponya wengi, inakuja nguvu ya kuponya wengi. Kuna wakati Samsoni alichukua tu mfupa mmoja, alichukua mfupa wa punda, akapiga maelfu, akapiga maelfu, akapiga maelfu. Unapata nguvu ya kushinda kila upinzani, unapata nguvu. Nisaidie kuomba mama, nisaidie kuomba binti. Ninaiona nguvu sio ya kawaida, ninaiona nguvu sio ya kawaida ya kuwashangaza wa mataifa, ya kushangaza ulimwengu. Kuna nguvu, kuna nguvu Bwana anaiachilia juu yenu, Bwana anaiachilia juu yenu, Bwana anaiachilia juu ya kanisa, Bwana anaiachilia juu ya kanisa. Hiyo nguvu ipokee, hiyo nguvu ipokee, hiyo nguvu ipokee, ikulipie kisasi, ikugeuzie mazingira yako. Karaboshantarababo, masaka ya baba, kwenye biashara yako nisaidie kutamka neno, nisaidie kutamka neno. Wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge. Asiye na nguvu aseme nina nguvu, asiye na nguvu aseme nina nguvu, asiyeweza aseme ninaweza. Kakakasaka ya baba rabo shekeyabo rabo rabo sheka ranarabaka ya bose rikarababababo. Bwana achilia nguvu, Bwana achilia nguvu ndani ya wanawake, ndani ya wanawake. Hawa ni washujaa, ni wakina Debora hawa, ni wakina Debora hawa, ni wakina Debora hawa. Tunawataka manabii, tunawataka wafanyabiashara wakubwa, tunawataka. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu kwenye biashara yako, kwenye ukoo wako. Bwana akupe nguvu. Karoboshekarabo raboshakarababa kaya masayabo kaya babababasa wiramaseke ya baba. Una nguvu, una nguvu, una nguvu. Mungu anaachilia nguvu. Hauna ugonjwa kufisha, hauna ugonjwa kufisha wewe, hauna ugonjwa kufisha wewe. Itabirie biashara yako, isemeshe biashara yako, isemeshe biashara yako, isemeshe biashara yako, isemeshe nyumba yako, wasemeshe watoto wako. Patakasekerababobo yadoroweseke rakasaka ya baba. Ninakuombea neema ya Kristo, ninakuombea neema ya ufufuo kwa yale yaliyokufa. Nguvu ya Bwana itende kazi, nguvu ya Adonai itende kazi. Atukuzwe yeye, atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu. Inua mikono yako, mwambie Bwana, fanya mambo sio ya kiroho tu, sio ya kiroho tu, mambo ya ajabu. Mwambie Bwana, fanya mambo, fanya mambo ya ajabu, nitumie mimi, nitumie mimi. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, kuna nguvu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nitumie, nitumie kwa mambo makubwa, kwenye ukoo wangu nitumie, kwenye biashara yangu nitumie, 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 nitumie kufanya mambo makubwa. Achana tu mambo ya kiroho kiroho tu, kuna mambo mengine ya kimwili. Tufanye mambo makubwa, tufanye mambo makubwa kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, ndani yetu. Kuna mtu anasinzia hata aibu una wewe, jitabirie tu, jitabirie tu, jitabirie tu, jitabirie tu, jitabirie tu, jitabirie tu, jitabirie, jitabirie. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna power inatoka kwa Bwana. Ushindi wetu upo katika Bwana, ushindi wetu upo katika Bwana. Inua mikono yako, sema napokea mambo makubwa, sema napokea mambo makubwa. Haijalishi ndoto zako hazijatimia, Yesu anaweza, Yesu anaweza timiliza, Yesu anaweza timiliza yaliyochelewa miezi 11 kwa mwezi wa 12, anaweza timiliza, anaweza timiliza katika jina la Yesu. Ninashuhudiwa kama kuna mgonjwa.
Ninashuhudiwa kama kuna mgonjwa, ninaamrishwa kama kuna mgonjwa, weka mkono mahali ni mgonjwa, weka mkono mahali pana ugonjwa, weka mkono mahali pana udhaifu. Wala sikuombei mimi kuweka mkono, lakini kuna mamlaka naituma kwako, kuna mamlaka naituma kwako, kuna mamlaka naituma kwako. Kama Lazaro alikuwa kaburini, akasikia sauti ya Yesu, akasikia sauti ya Yesu. Ninachomoa magonjwa kwa watoto wa Mungu, ninachomoa magonjwa, ninachomoa udhaifu kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa toka, ewe ugonjwa toka, ugonjwa kufisha, ugonjwa mauti, kamata, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza uzima, natangaza uzima, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni maono yamekufa, yafufuke katika jina la Yesu. Iwe ni presha, ni sukari, ninatamka uzima, natamka uzima. Iwe ni utasa, iwe ni kuchelewa kupata baraka zako, iliyofungwa milango na ifungua kwa jina la Yesu, na ifungua kwa jina la Yesu. Karaboshatarababas. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Sikuoni kama wa kawaida, sioni duka kama dogo. Yesu na Yesu, Yesu na Yesu. Yesu washangaze watoto wako, washangaze, washangaze Bwana kwa yale matendo makuu uliyotenda katika jina la Yesu. Amen. Umepona katika jina la Yesu. Umepona katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. You are Alpha and Omega. We worship you, Lord. You are holy to. Karibu watu wa zaka. Chombo cha sadaka cha zaka haraka. Watu wa zaka. Watu wa zaka, changamkeni na chombo kikubwa haraka. We worship you, Lord. Inua juu zaka yako. Inua juu zaka yako. Funika macho yako. Nataka niyabariki maisha yako. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho kwako. Tunamwabudu yeye aliye mwanzo aliye mwisho wa yote. Mchungaji Rehema, chukua maiki. Mke wangu, inua juu zaka yako.
Baba yetu na Mungu wetu,
Nena. Nakutamani uchanue.
wewe ni mwema,
Nakutamani uchanue.
wewe ni mwema,
Natamani maongezeko kwako.
wewe ni mwema, tena unatunza maagano Bwana. Umetuahidi kwamba tukiwa waaminifu kwako utapanua mipaka yetu, utatuongeza Bwana. Ni ahadi yako Yesu, Una sehemu kwenye kazi, una sehemu kwenye biashara, nao wamekutolea Baba.
Yes.
Naomba wakumbuke, naomba wabariki, naomba waongeze, panua mipaka yao, wakuone Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki. Amen. Asante Yesu.
Njoo, weka mkono, weka mkono wako. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Kishaleta, weka, leta mkono, pokea nguvu, pokea nguvu. Wala mko wengi kiasi hicho. Pokea nguvu, pokea nguvu. Kishaweka, leta nikushike mkono. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu ya kutamalaki kiuchumi, katamalaki kiuchumi, katamalaki kiuchumi. Pokea nguvu, katamalaki kiuchumi, katamalaki kiuchumi, katamalaki kiuchumi. Inua sadaka yako ile ya ibada, inua sadaka yako ya ibada.
Na njema itakayofaa na kueneza ufalme wako mbele zako. Ndipo nawaachilia.
Ukiwa na 5,000 na 10,000, watu wa 5,000 na
Jioni moja, jioni wake oh, safari, safari, oh, oh, jioni moja, jioni moja, oh, safari, safari, oh, ghafla, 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 ikachafuka. Mwanafunzi wakajitahidi, ghafla, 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 ikachafuka, pigwa. Mwanafunzi, mwanafunzi,
Asante. Mwambie mwenzako pendeza. Siku ni siku ya kupendeza. Sawa. Mzee Tumaini, punga mkono.